Kitabu cha Mhubiri sura ya 11 na ya 12. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami naitwa Mwalimu Petro, ninawaalika maeneo mbalimbali mliopo muweze kuungana na sisi sasa, ambapo siku ya leo tunaenda kuhitimisha kitabu cha Mhubiri. Mungu akubariki sana kwa kuwa na sisi tangu tulipoanza sura ile ya kwanza, na leo tunaenda kutamatisha kwa pamoja. Tusali ili tutamatishe kitabu hiki. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru kwa kutupa neema ya kusoma kitabu hiki kizima cha Mhubiri. Tunakushukuru kwa mafundisho yote tuliyoyapata. Tunaomba hata uwe na sisi tena leo tupate kusoma sura hizi mbili za mwisho ili tupate kujengwa na tuendelee kupata ufunuo unaotusaidia katika matunda yadumuyo. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Wapendwa, pia unakaribishwa kutembelea ukurasa wetu wa YouTube channel yetu na Facebook channel yetu. Zote mbili hujulikana kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile, ambapo huko utaendelea kupata kitabu hiki cha Mhubiri, utakisoma kila wakati, na pia utakutana na vitabu vingine vyote vya Biblia utaendelea kuvisoma. Usisahau kusubscribe upande wa YouTube na kutufollow upande wa Facebook kama bado haujafanya hivyo. Wapendwa, tuungane na Word Project. Kumbuka ni Mhubiri sura ya 11 na Mhubiri sura ya 12. Naam.
Mlango wa 11. Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Mawingu yakiwa yamejaa mvua, yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, papo hapo utalala. Mwenye kuuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako. Kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawasawa. Kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua. Naam, mtu akiishi miaka mingi, na aifurahie yote. Lakini na azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi. Mambo yote yajayo ni ubatili. Wewe kijana, ufurahie ujana wako, na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako, na katika maono ya macho yako. Lakini ujue ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, na uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Mlango wa 12. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha, na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba, nao wachunguliao madirishani kutiwa giza, na milango kufungwa katika njia kuu, sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kusituka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watapunguzwa. Naam, wataogopa kilichoinuka, na vitisho vitakuwapo njiani, na mlozi utachanua maua, na panzi atakuwa ni mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka. Maana mtu aiendea nyumba yake ya milele, nao waombolezao wazunguka njiani. Kabla haijakatika kamba ya fedha, au kuvunjwa bakuli la dhahabu, au mtungi kuvunjika kisimani, au gurudumu kuvunjika birikani, nayo mavumbi kuirudia nchi kama ilivyokuwa, na roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Mhubiri asema, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Walakini kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na hekima, aliendelea kuwafundisha watu maarifa. Naam, Akatafakari, akatafuta tafuta, akatunga mithali nyingi. Huyo mhubiri akatafuta tafuta ili apate kuona maneno yapendezayo na yale yaliyoandikwa kwa unyofu, yaani maneno ya kweli. Maneno yao wenye hekima huwa mfano wa michokoo, na kama misumari iliyogongomewa sana. Ndivyo yalivyo maneno yao walio wakuu wa makusanyiko, ambayo yatoka kwa mchungaji mmoja. Tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi, na kusoma sana huchosha mwili. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu, nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi, pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.